Serikali imewataka makatibu wa kamati za halmashauri Tanzania Bara kujiepusha na matumizi yasiyo salama ya TEHAMA ili kulinda usiri na usalama wa taarifa za vikao vya mamlaka za serikali za mitaa. Kauli hiyo imetolewa jijini Dodoma na Mkurugenzi wa Uendelezaji Rasilimali Watu katika Utumishi wa Umma Leila Mavika kwa niaba ya Naibu Katibu Mkuu Utumishi wakati wa ufunguzi wa mafunzo ya siku 5 ya Menejimenti na Itifaki za vikao na mikutano yaliyoratibiwa na Chuo cha Utumishi wa Umma Tanzania.
Kama ambavyo mnaona, mada hizi zimetungwa mahususi kwa ajili yenu na ni imani yangu kwamba zitawajengea maarifa mapya na mbinu za kisasa ambazo zitaimarisha utendaji wenu katika utumishi wa umma. Kwa upande wa wizara, na sisi tukiwa kama wizara mama ya Chuo cha Utumishi wa Umma, tutaendelea kusimamia sera, kutoa miongozo na kuhakikisha kwamba watumishi wanapata mafunzo ya aina hii kwa utaratibu endelevu. Na kwa upande wa Chuo cha Utumishi wa Umma, nina imani nao wamejipanga kuhakikisha kwamba mafunzo mnayopatiwa yanakuwa na viwango, yakiwa na vitendo zaidi, yakilenga mahitaji halisi ya kazi zenu.
Mafunzo haya ya menejimenti na itifaki za vikao na mikutano yamebuniwa mahususi kabisa ili kukidhi kiu ya makatibu wa vikao wa halmashauri kwa lengo la kuongeza uweledi wao katika maandalizi, uendeshaji na ufuatiliaji wa maamuzi ya vikao katika ngazi ya serikali za mitaa.
Ombi letu kubwa, tunaomba tupate waraka mpya ambao utaelezea vitu mbalimbali kuhusu kada yetu ya katibu wa kamati, ikiwa sambamba na kuboreshewa na kupandishiwa viwango vya mshahara kama ambavyo imetokea kwa baadhi kwa kada zingine ikiwemo maafisa tawala na maafisa utumishi.
Tuko hapa jijini Dodoma kwa ajili ya kuwezesha mafunzo ya itifaki za vikao na uandishi wa mihutasari na ripoti za vikao kwa makatibu wa kamati wa halmashauri Tanzania Bara. Kwa mafunzo haya ni kwa ajili ya kuwajengea uwezo, kama tunavyojua kwamba uendeshaji wa vikao kulingana na itifaki zake na taratibu zake zina miko yake ya namna ya kuendesha vikao, na hata uandikaji wa ripoti, maazimio yatokanayo na ufuatiliaji wake na ripoti kwa ujumla vina utaratibu wake. Kwa sababu hivyo vikiandaliwa kwa utaratibu huo vinaweza kuwa na tija nzuri katika ufanyaji wa maamuzi ya taasisi, na pia inapelekea utekelezaji wa maamuzi hayo uende kwa muda uliopangwa ili kuweza kuleta tija kwa wakati mwafaka. Kwa hiyo tuko hapa kama Chuo cha Utumishi wa Umma Tanzania kwa ajili ya kufanikisha lengo hilo kwa halmashauri zetu zote Tanzania, na kwa kuwa ndio lengo la kuanzishwa kwa Chuo cha Utumishi wa Umma Tanzania, kuhakikisha kwamba utumishi wa umma unafanya majukumu yake jinsi inavyopaswa kuwahudumia wananchi wake, na watumishi wa umma wanakuwa na wana weledi, wana utaalamu na wanafanya kazi kwa mujibu wa miongozo, taratibu, sheria na itifaki ambazo zimeainishwa utekelezaji wa majukumu hayo. Kwa kufanya hivyo, basi utumishi wa umma na taasisi zake utakuwa unatoa huduma inayotakiwa, huduma bora yenye viwango, yenye kufuata taratibu, na mwisho wa siku maamuzi yatakayofanyika ndiyo itapelekea wananchi kuiona kwamba serikali yao inafanya kazi inavyotakiwa na matokeo yanaonekana kama tunavyoona sasa. Mheshimiwa Rais anafanya majukumu mazuri na analeta maendeleo kwa wananchi wake kwa kuzingatia maamuzi ambayo yamepitia vikao halali na maelekezo yaliyotolewa kwenye vikao halali na yaliyoainishwa na yaliyoandikwa vizuri, na mwisho wa siku tija tunaiona kwenye uendeshaji wa nchi, miradi mikubwa ambayo inasimamiwa na taasisi mbalimbali. Kimsingi mafunzo haya leo tumeanza kwenye hao makatibu wa kamati, lakini tutakwenda zaidi kwa watumishi wengine kwenye taasisi zingine, wizara, idara na taasisi zingine za serikali, kwa wale wote wanaohusika na masuala yote ya uandishi wa vikao, uandaaji wa muhtasari na ripoti kwa ujumla wake. Kwa ndio kazi ya Chuo cha Utumishi wa Umma, na tunaendelea kuhudumia umma kwa misingi hiyo.
Kweli tunatambua kwamba kila halmashauri ina kanuni zake, lakini kwa kiasi kikubwa zinafanana. Kwa maana nchi yetu ya Tanzania kanuni nyingi zinafanana. Kwa sisi kama waandishi wa mikutano, wasimamizi wa kanuni hizo pia katika halmashauri, tumeelekezwa na tumekumbushwa baadhi ya vifungu ambavyo pia inatakiwa tuvisimamie.
Na tuwe washauri pia hata katika vikao na mikutano mbalimbali ya halmashauri inapoendelea, tusinyamaze kwa lengo la kuisaidia pia serikali. Mada zingine tumefundishwa matumizi ya TEHAMA, na kama tunavyotambua serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika taasisi mbalimbali inajaribu kupunguza matumizi ya karatasi. Kwa hivyo tumeelekezwa pia matumizi ya TEHAMA kwamba serikali ina move, iko mifumo mbalimbali ambayo tayari imekwisha kuandaliwa, na hata kwa sisi wa makatibu wa vikao tumeelekezwa pia iko mifumo, kwa mfano ya e-board ambayo inatusaidia katika uendeshaji wa vikao na mikutano ya halmashauri. Kwa hivyo tunatakiwa tusimamie na tushauri pia katika taasisi tunazotoka. Sasa na sisi ambao tayari tumeshapata mafunzo haya, tunaenda kuwa chachu, tunaenda kusaidia kwa kile ambacho tumekielewa na tunakiona kina maslahi katika serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano kwa ajili ya kutekeleza majukumu ambayo tumepewa. Sisi pia tunaenda kuwa chachu kule ambapo tulikotoka. Tunaamini wako waheshimiwa madiwani ambao wanawakilisha wananchi, wanatoka katika makundi ya wananchi. Kwa hiyo muda sio mrefu wataingia, kama tunavyofahamu baada ya uchaguzi wataingia katika halmashauri kwa ajili ya kuendelea kutekeleza majukumu yao. Kwa hiyo pia na sisi kama waandishi wa vikao ambao tumenufaika na mafunzo haya, yako mambo mbalimbali ambayo tutawasaidia ama tutashauriana na kuelekeza kwa ajili ya kutekeleza majukumu yao vizuri na wao waweze kunufaika na hii elimu ambayo tumepata siku ya leo.
Kimsingi mafunzo haya yameanza tarehe 8 hadi tarehe 12 mwezi wa 9. Lengo la mafunzo haya ni kupata uelewa wa makatibu kamati hususani itifaki pamoja na uendeshaji wa vikao, lakini pia na uandishi wa ripoti mbalimbali. Kimsingi mafunzo haya yanatolewa na Chuo cha Utumishi wa Umma, na kwa upande wetu tumefurahi sana kupata mafunzo haya kwa sababu tumepata uelewa mkubwa sana. Lakini na sisi pia kama makatibu wa kamati tumetoa michango yetu, tumetoa ushauri wetu wa namna ya kuweza kuboresha kada hii kuanzia kwenye muundo wa kada hii, lakini pia na jinsi ya uendeshaji wa vikao pamoja na uandaaji wa ripoti mbalimbali, kwa sababu ukiangalia kimsingi miongozo na kanuni kidogo vinakinzana. Kwa maana halmashauri nyingi zinapata changamoto au taasisi nyingi za serikali zinapata changamoto namna nzuri ya uendeshaji wa vikao, uandaaji wa ripoti. Kwa hiyo mimi ya kwangu ni hayo machache. Nashukuru sana, nashukuru Chuo cha Utumishi kwa mafunzo haya waliotupatia. Nadhani huu ni mwanzo mzuri, na kila tutakavyoendelea basi kwa kipindi kijacho tunaweza tukapata zaidi mafunzo elekezi ambapo yakatupanua ubongo zaidi.
Makatibu hao wanapatiwa mafunzo ya mada mbalimbali ikiwemo uandishi wa muhtasari, maandalizi ya maazimio, matumizi salama ya TEHAMA, elimu ya fedha na uwekezaji, pamoja na mbinu za kudhibiti hisia na kudumisha usiri wa taarifa za serikali. Mtazamaji na mfuatiliaji wa Washindi Media, usisahau kusubscribe, like, comment na share ili uendelee kupata taarifa zetu.